Yes, bwana, ni msimu mwingine wa BSS kama kawaida, na hapa tupo Dar es Salaam. Washiriki wamekuja nao kujaribu bahati yao, na hapa niko na mshiriki namba 948. Yeah, nitapiga naye story hapa tuweze kumfahamu, lakini pia tusikie ambacho wanacho. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Okay, Maria, unatokea maeneo gani hapa Dar?
Natokea Shafi Shamba kule Ilala.
Ilala. Okay, ningependa kujua ni mara ya kwanza unashiriki au umekuwa unashiriki mara nyingi, pengine ndio hivyo bahati haikuwa kwako?
Ni mara ya kwanza kushiriki.
Okay, mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Mategemeo yako ni yapi sasa kwa mara yako ya kwanza unashiriki? Of course, washiriki ni wengi na wengi wana vipaji.
Mategemeo yangu ni kufika 15 bora, alafu kufika 5 bora, alafu then kushinda, kuwa mshindi.
Okay. Umeshaingia au bado?
Bado.
Bado. Kwa bila shaka watu ni wengi, nikiangalia hapo namba 948 kuna paka watu 1000 nao. Kwa hiyo foleni ni kubwa sana.
Ndio, bado.
Sawa. Tungependa kujua wewe sasa unaimba mziki wa aina gani? Taarab, unachana au mziki upi?
Naimba gospel na nini Bongo Flava.
Okay. Kwa hiyo humo ndani ukiingia leo unakwenda kufanya nini? Una kitu gani umejiandaa nacho kwa ajili ya Watanzania na majaji?
Ni kufanya maajabu kwa sababu nina kipaji alafu pia najiamini. Kwa hiyo ni kufanya maajabu, kufanya vizuri, naamini.
Okay. Kwa hiyo muziki ni shughuli yako.
Ni shughuli yangu naamini.
Tukiacha kuimba unafanya shughuli gani nyingine?
Nafanya kazi ya saluni.
Ndio mambo yako eh? Unasuka au masuala ya makeup?
Makeup.
Okay, au sio?
Ndio.
Sawa, na kuona pia umependeza nini safi.
Asante, na hata pia umependeza.
Kawaida. Sawa. Nataka uonyeshe Watanzania kile ambacho unacho ili watu waweze kuona kwamba huyu bibi Maria sio wa mchezo mchezo.
Yeah.
Twenzetu.
Roho ingekuwa na macho ngejionea, moyo afanyi kificho kigotea, mimi kipini sonacho ngeongea, mwili wangu rojorojo nanyonyea, chungu nilichopika wamepakua uwezangu, huruma na pukutishwa wamechukua tonge langu na kitabu chetu cha mapenzi, kulasa umechana chana, hazisomeki tena tenzi, zimepoteza maana. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, kuandikwa kwangu limenikaba na litema.
Sasa watu wanakupataje mtandaoni? Ma Instagram uko wapi? Pengine kuna watu wangependa kufuatilia eh?
Instagram najiita Baby Drama. Facebook Baby Drama, YouTube bado.
Hizo Baby Drama kuna underscore, kuna dot, zinakuwaje?
Baby Drama afu nafasi kidogo.
Underscore, si ndio? Haya, Baby Drama underscore, baby underscore drama.
Underscore. Baby afu underscore drama.
Haya basi nikutakie kila la heri bibi.
Asante, nashukuru.
Haya. Yes, niko na mshiriki namba 823. Mzee, inakuwaje?
Inakuwaje mwana?
Makao.
Da sheria.
Unaitwa nani?
Haya bwana, naitwa Boy San Jogoo.
Bwana Jogoo, mara ya pili nakuona. Msimu uliopita pia nilikuonaga kama sijakosea.
Ndio mara pili unaniona. Mwaka jana nilikuwepo na mwaka huu unakuwepo. Nadhani miaka iliyopita hujaniona. Nimeshiriki miaka 4 back to back, lakini on the way nilianza mara ya kwanza kushiriki BSS mwaka 2013. Nadhani utapiga mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Kwa ni legend himself ambaye nimebaki katika BSS peke yake nilobakia.
Legendary. Au sio? Mategemeo yako kwa msimu huu?
Wana nadhani wakati wa nyuma sehemu ambazo nilikuwa na fail kidogo, nahisi nimezikava zote, kwa nimeshaziba nyama. Kwa mategemeo yangu kwa raundi ya kwanza kwanza leo sina kipingamizi, nishapita japo siingia mpaka sasa nishapita, labda kwa hapo mbeleni.
Au sio? Sawa, Bwana Jogoo anasema hana kipingamizi, hajaingia lakini ameshapita. Nataka utuonyeshe ambacho unacho ili pengine Watanzania waweze kuona Jogoo anastahili pengine kushiriki katika michuano hii.
Hii peshika mwenyewe. Che. It's Boy San la here. Stakiki, oh stakiki, wangu na umbea ulifanya ni sauziki, shai kuonekana kichaki sau mziki, wanangu ni vichaa sanzi shamtiti uone, hau vipi papi kasau stiki, watoto nanipenda balaa nagawa pipi, bongo ndo nchi inaonyesha ustawi ulipi, bora dadangu mama ntilie star shishi. He, natema sumu kwa vina na muda sina kubishana na malapa makima na wachakaza kichina na watakasa kwa jina la Yesu Kristo wakafikia malapa majina no no. Ushai kujiuliza kwa nini hautoki? Ushai kuona gani unapiga haitoki? Ushai kuona wana Nyima msosi wanangu nuksi ni weusi baraka na mpoki che endangali stili lo mwanangu mdogo ni dogo janja wangale lo na wamalapo na nitalapa mtoa lo kakangulunya na ndo kiboko ya mabisho wote. Nyota yangu inang'aa, nyota yako shafungani imefubaa, ngoma zinaenda viral kwa maana zinaenda faa, chuki ya nini nafasi iliyopo ndo inakufaa che. Wanasema kuwa siku hizi nimekuwa najijua, natambua kiasi kwamba naweza kuishi paka na mbona mbagua. Na hata wajinga washanijua, maana juzi wameletea mambo ya kijinga nikachukua. We, naishi na masela kama nane, ghetto naishi na masela, najua hela paka nice na machame. Luksa wamenipa na watukano, ukinigusa shauri zako choki chapo taisi naishi na Vandame. Sip this man, sip that. Low with the smoke one. Nafanya hiki kitu kwa wanangu. Sharo maniga babo kitaa. Muda wote siko so bad. Stack pill, stack soda. All the time kwa wanangu maniga na pau Tanzania na chopa. Napona maniga Gaddafi. So hang na low na papi. Bavu na pombe papi. Biza biza bina bokwapi. Na pochi imejaa chapati. Na pochi imejaa chapati. Begi lina kali za medalati nochias. Six pack. Smoke six like six pack. Hi maniga unite. Shembe wanangu having a six pack. Boy san la here.
Jogoo.
Mr. Jogoo.
Nakubali. Sijaona gani mzee inapigwa afu itoki risasi.
Mjomba, ushakuona wana kunyima msosi? Afu jiulize, ushajiuliza kwa nini hautoki? Afu na talent.
Hatari sana. Yaani pap afu itoki risasi.
Afu haitoki. Oa wewe ugaigai tu hapa town.
Inapigwa pap alafu itoki risasi.
Afu haitoki.
Eh bwana, wana mtandaoni huko Instagram wanakupataje?
Ah, bwana mimi mtandaoni natumia boysan_jogoo, yani boysan ya B O I S A N Y_ Jogoo, Boysan Jogoo Instagram hapo.
Kwa hiyo kama utapenda pengine kumsupport mshikaji hapa, mcheki huko Instagram boysan_jogoo.
Jogoo. Alafu kitu kingine, hii ni media kubwa, ni online TV kubwa sana. Simulizi na sauti. Kwa hiyo ukifika pale kuta post yangu, posti pale ni comment, andika Boysan afu.
Na mshiriki mwingine namba 917 mzee baba, inakuwaje?
Yeah, kama shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Don Killer.
Kila.
Yeah.
Mzee unachana eh.
Yeah, sure.
Hiyo umesikia hiyo kila hiyo, bila shaka wewe ni mchanaji.
Yeah, rap monster.
Eh?
Ah, yeah.
Mategemeo yako kwa msimu huu kwenye BSS?
Yeah, na imani kwa uwezo wa Mungu tutafika far. Yani kuna sehemu nitafika. I mean, yeah, na tukitoboa engo it means kwamba tutafikia malengo.
Au sio?
Yeah, sure.
Tuonyeshe baba.
Yeah. Okay, nimepika mimi la kala Jeremiah, nasikia demu wako so mchoyo mpaka kwa Shinji Kagawa, anazingua mpige china vimbe juu Mr Nice na kikuku ili ajue dudu baya. Dudu mizi ukiona upati hezi kifuatacho jue ni kibendi jazz, una jina la kunita nite jinamizi, maana silali matanga kama mguu kifaganzi. Naitwa Baya, alafu suni nitaitwa Dingili. Demu mwenye wo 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 kubwa ndo anaringa zaidi ya yule mwenye digiri. Hey mama D, mimi na mbege kevanti pako ngalimi. Mafeki rapper wakisikia Donkila wanafyata chana boy anayelazimisha nchita kiberiti eti kuwashia data. Nikisimama mimi haswa nasimama rafande njobuzo kwa mpalange, kuna jali imetokea, maana aligonga mbele naye alishagongwa nyuma. Ashi Ashisha rap monster.
Kila
Yeah, ujinga kwenda ukirudi na maarifa. Mimi ndo rap naweza chana hata kwa beat ya UEFA. Duli usilie jua kaburi la Salome, njoo yasome ya mautundu mwanokome, ila usisahau kuwajuza kuwa kisu kinakata ila hakikati umeme. Walichobugi ni kujisifie kana jua wakujua mimi ndo mwisho wa matatizo. Rap naweza chana hadi kipara mawazo. Ambia wenzako mzee nina michano, alafu pisikali kwenye rap zinanita Frank Zagarino, weka kichwa Zagafinyo, pigwe pass de Jorginho, wabobo munipati paki bas la Mourinho. Nikifanikiwa ukikunja we ni hater, nikiwa kiwanja naita waiter, leta shtuka, nina nyumba napandisha juu ya lenta. Alafu we boya usijua umuhimu wa makalio, geuza kichwa afu kalia, hapo ndipo utapojua kwa nini nyumba zina nanga lakini nanga zina kwa nini nanga zina paa ila nyumba zina nanga. Amini sure.
Rap Monster.
Ashisha je shia
Yaani kwamba mchizi anasema ukimwekea biti ya UEFA na chana.
yeah, tunachana champion.
Tacha! Unapita mule.
Oya, umu mwanangu.
Tumalize ya mwisho.
Okay. Wambie ni Shafika ule jamaa wa kamati ya roho mbaya, lazima mtapagawa. Ukijiita mwana alafu snitch kwangu we ni mwana hawa. Nitabaki juu ka kiduku cha Mario Balotelli, alafu leta supu kisha maliza cocktail. Bongo bwana ndo nchi yenye vituko. Tamkuta demu mkali alafu akili ziko central. Naongea na wewe mjuba, umenisoma. Tabata kuna demu mwenye bana, wakubwa akikwambia usikaidi, majungu ndo mtaji ambayo Shilola na operate shishifudi. Wenzako anakunja kunja mtonyo ndani ya wallet, we hapo unakunja nisisikike, pole gonjeti. Weka mapambio, uzuri wa mwanamke tabia niliambiwa niangalie. Sasa ndio, ila cha ajabu akikatiza naangalia makalio.
Mwanangu unajua sana. Unajua sana. Sasa Instagram unakupataje?
Yeah, Donkiller, Donkiller TZ, Donkiller.
Inaandikwaje?
Yeah, Donkiller DONKILLER TZ. Yeah.
Bwana Donkiller TZ. Tumsupport mshikaji, uwezo mkubwa sana na of course na kuona mbali sana, uandishi mzuri mzee, una swag, flow kali, kwa hiyo
I appreciate you, bro.
tisha mzee.
Thanks a lot. Poa.
Minapenda nisikiapo sauti yako inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha. Minahisi nikiwa nawe nitakuwa juu, aloniacha mwanzo simfati tena. Minaomba unipe kumbatio lako, baridi lokwepo mwanzo lisiwepo tena. Atatamani niwe wake, kiniona nipo na wewe, akithubutu anifate, kimuona rusha mawe. Atatamani niwe wake, kiniona nipo na wewe, akithubutu anifate, yeah. Kimuona rusha mawe. Hey, hey.
Kama tukaulie yani kwa hisia hatari sana eh?
Amna kawaida.
Sawa. Bwana niko na mdogo wangu hapa. Namba ngapi hiyo? Namba ngapi?
570, 570, 580.
Umeshasahau namba yako pia. Mbona umekunja kunja hivi?
Sababu kule nimekataliwa.
Eh? Umeona hata namba ya nini sasa?
Nimeona bora niitoe sana, baki naye nini.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Adam. Una miaka mingapi?
Na miaka 18.
8. Unasoma?
Hamna, sisomi. Nimaliza darasa la 7 mwaka jana.
Mwaka gani? Ikawaje sasa?
Nilifeli tu.
Umefeli, umekimbia shule bwana Adam.
Nimefeli tu. Nimefeli.
Mara saba siku hizi unafeli kweli? Kwa hiyo ndoto yako ni muziki sasa.
Ndio.
Haya, nataka nijue ulivyoingia humo ndani, uliimba nyimbo gani? Hebu tuimbie hapo tusikie nyimbo ulioimba mpaka majaji wakasema bwana Adam wewe uwezo wako bado. Pengine Watanzania wanaweza kaona kaonewa. Hebu tuonyeshe kama umeonewa au ilikuwa ni haki wewe bwana kutoka.
Kuimba kuingia sijaingia. Nimeishia mlangoni tu.
Kwa nini?
Pale ndo amesema bana bado mdogo umri wako.
Ah, kumbe hujaimba.
Sijaingia.
Sasa okay, ungekuja na vyeti ili uweze, kwa sababu of course nilivyokuona unaonekana mdogo sana. Kwa hiyo ungetakiwa uchukue vyeti ili kuja kuwaaminisha kwamba bwana mimi nimefikia umri sahihi.
Vyeti sasa sijaja navyo.
Au sio? Wewe unaishi wapi da?
Naishi Mbezi.
Unaishi na baba na mama?
Naishi kwa baba mdogo.
Au sio? Wazao wako wapi?
Babangu wako Morogoro.
Wote? Okay, na kwenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Watatu wangapi?
Mimi ndo wa mwisho.
Wa mwisho. Ndugu zako wako wapi wao?
Ndugu zangu, kakangu yuko Mbezi na yeye, ila dadangu yuko Goba.
Gobe. Sawa. Wewe bwana Adam, nataka nijue unaimba muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Na unafanya vizuri. Malengo ni kuwa msanii mkubwa, si ndio? Sawa. Sasa nakupa nafasi hapa. Onyesha uwezo wako. You never know. Pengine kuna mtu anaweza kaona kipaji chako na akavutiwa na wewe. Kwa hiyo twende kazi.
Naimba nyimbo zangu au za wasanii wengine?
Wewe tu utakavyoona kipi ni bora, chagua nyimbo ambayo nikiimba hii Watanzania watapenda.
Acha nianze kwanza kuimba Max Voice.
Haya.
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya ngani, siri ya njozi, usingizi, siri ya kitandani. Ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya nani? Siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani. Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha, yakanibadilisha jamani. Na sio tu kumridhisha, nikamthaminisha, nikamtambulisha nyumbani. Asa leo yamekwisha, ananidhalilisha, ananiaibisha hadharani.
Ila yote ni maisha, japo na huzunika, wa kuninyamazisha ni nani? Sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa bundi. Pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, wendo ulikuwa kuni. Ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha yako njonjo. Ndaona jilazia kwa bedi, haki ya Mungu umenipiga zongo. Naomba msalimie shemeji, akiwa nani amepata chombo. Na kama ukisikia nimededi, jua ni mawazo zongo. Nenda salama, nenda, nenda salama, nenda.
Au sio? Haya. Kwa hiyo ni ya Mac Voice, sawa eh? Haya, ngoma yako ambayo umeandika mwenyewe tusikilize.
Moyo wangu mwepesi usije upa maumivu, oh maumivu. Japo kwako nimesimama wima, ndege naishikia manati. Japo umri wangu mdogo, ila mapenzi yamenishika. Nishachoka kuvumilia, ya nini kuficha ficha. Nishike nipandishe unishushe, utamu wa wali nazi nikamate unifiche. Nipe vyote nibembembe, mimi nataka nibembe. Nipe vyote nibembe, mimi nataka nibembe. Nishike ntekenye, nipe chapati laini, ina mapinda mgongo jilegeze mpaka chini. Mimi nawe twafanana, njoni kupendizi banana.
Au sio?
Acha kujibana bana, wajua si bado ni wana. Mi bendera upepo nipepea, nipepea. Na huo mwendo wa maringo kama kinyonga natembea, nyonga natembea.
Wanadamu wewe unataka upewe chapati laini alafu umpendizi banana.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Muziki unaopenda eh?
Naupenda ndio.
Sasa kushauri kwamba fanya sana mazoezi, au sio? Komaa. Bado umri mdogo, kwa hiyo huwezi jua baadaye ukaja kuwa ndio star mkubwa Bongo, au sio bwana? Kwa hiyo komaa, lakini pia urudi shule wewe bwana, bado mdogo. Au sio? Pamoja. Namba 872 inakuwaje?
Fresh babu.
Unaitwa nani?
Naitwa Tony Brighton. Na bado navuruga brain, masnitch zidi complain, na wanyonga kwa chain kama na sniff cocaine. Wale mademu wapenda vitonga nazidi wapa pain. Mimi na wanangu twazidi songa ili tupate kugain. Maniga na pendwa pendwa na demu akipemba pemba na vishwa vilemba lemba. Kama gain kama gain, verses zipo kwenye brain na chana huku na bagain, maana kwenye game mimi ndo king. Mistari yangu michalazo ngumu kama game puzzle, mkija na wapa vikwazo kama ni sifa basi ninazo ya mkija na jana ngao na wapa mshangao watoto wadogo kama Samata goli na bao kwenye kalabao, mimi ni mbogo dogo achaga maguzi listen nikupe majuzi na from mpaka Kenya mwezi, don't compare from his kali bro don't share na kuleta use me I don't care, please don't post me sitaki mazoea.
Au sio?
Yeah.
Bwana mshiriki mwingine 975, si ndio? Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Shalu A Mtanashati. Yes.
Sana shati.
Mtanashati.
Mchukue chini mpaka juu. Hatari sana. Kama wapi hapa da?
Mimi nakaa pande za Chamanzi.
Sana shati unaimba muziki wa aina gani wewe?
Naimba Zuku.
Zuku hapo ndio maeneo yako, si ndio?
Zuku R&B huko wapi?
Before kuingia ndani nataka kidogo wa Tanzania kupitia SNS waone uwezo wako, kile ambacho unacho. Kwa hiyo nafasi ni yako sasa.
Unalewa nini akati mwenzako amesha kuacha, yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakataa, huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi huko satasi, kwenye moyo wake kuna nafasi ize. Hata usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi, kwenye moyo wake kuna nafasi ize. Usilazimishe, utazeheka vibaya.
Asikulazimishe, amekuacha umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati.
Mtanashati.
Amekuacha umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati.
Haya bwana Mtanashati. Kwa hiyo ukiingia ndani hapo ni maangamizi, au sio?
Kama kawaida.
Chamanzi moja hiyo.
Chamanzi.
Kwa hiyo Chamanzi imekutuma.
Yes.
Unawakilisha Chamanzi.
Nawakilisha Chamanzi Mbagala.
Au sio? Basi mimi nikuache mzee ukamalize kazi, au sio?
Okay, sema Instagram napatikana kwa jina la Shalua Mtanashati na Shalu
Sharo A inaandikwaje yani?
SHALUA afu unamalizia Mtanashati.